Mashujaa oye! Kwa majina naitwa Kipchoge Arap Chomu. And whenever I say Kipchoge, you know where I come from. I come from a place of Peters, world Peters in many areas. I come from a place of heroes and heroines. I come from Rift Valley. I come from Nandi community. This is where Koitalel Samoei resisted the colonial government for more than a decade. I'm also the great grandson of that great man. So I'm honored to be with you as in this Mau Mau wonderful convention. Nitajaribu kuongea Kiswahili licha ya kwamba sielewi sana. Nandi, among all other communities, resisted the colonial administration. Unajua kuna tofauti kati ya resistance and rebellion. Some people rebelled, but the Nandi and most of the Kenyan communities resisted the colonial administration from the word go. Na wakati Koitalel aliunganisha Wanandi wote na kukataa ubebari ya wazungu for more than 15 years, unajua wazungu waliaibika kuandika 15, wakaandika 11. Oh. Ningependa nishukuru kwanza kwa the organizers of this function, kiongozwa na Mau Mau War veteran, kiongozwa na my senior citizen Kitu wa Kaengeri, pamoja na Kenya Human Rights Commission, Bwana Davis Malombe, shukrani. All protocol observed. Koitalel Samoei led the Great Nandi resistance, the longest in Eastern Central Africa. Na wakati ilipofika 19 October, wakati wazungu waliona kwamba hawa watu hawatashindwa, wakasema tukutane tufanya peace conference that never was. Na sio Koitalel peke yake alipigania uhuru ya nchi hii. Let me say it categorically without fear of contradiction that every community in Kenya walikataa wazungu and they participated. Koitalel, huko kwetu kuna sport moja inaitwa relay. Tunapenda relay sana, ingawaje tunapenda marathon zaidi, but relay is the most interesting. Relay kuna 4 by 100 meters relay. When unashika baton, unaambiwa get on your mark, unakimbia, unaenda round moja, unapatiana. So I likened the freedom struggle to 4 by 100 meters relay. When Koitalel started resistance as early as 1890s, akapatia baton Mekatilili wa Menza. I think this was a mixed relay. Unajua kuna wameintroduce nowadays mixed relay ya wanaume na wanawake. So hii mixed relay wamekopi kutoka kwetu wa Kenya. So he handed over the baton to Mekatilili wa Menza, the great woman who slapped the white man. Huko watu wa Mekatilili wako hapa, wakina Mekatilili. Wakati Mekatilili alipomaliza ya lap yake, akapatia mwingine anaitwa Moraa. Moraa akapatia Otenyo. Otenyo akapatia mwingine kutoka huko North Eastern. North Eastern akapatia mtu kutoka Nyanza, Luo Nyanza. That is why our brothers and sisters from Luo Nyanza are here. Mwingine akapewa mwingine kutoka Western Kenya, the Abaluhya Nation. This is a struggle from each and every community. Finally, washujaa wa Central Kenya wakiongozwa na Midfield Marshal Dedan Kimathi wakashika the baton na tukapata uhuru. 6 decades now we are enjoying the fruits of those who resisted and paid with their blood. To cut the long story short ni kwamba hata sisi huko Nandi wakati tulikutana tukisema mambo familia ya Koitalel, we want to kukumbuka rais wetu wa Nandi anaitwa Koitalel Samoei. Huwa tunaanzia cell, huwa tunawekwa cell kuanza saa 3 asubuhi, saa 4, saa 5 tunafunguliwa, tunaenda sherehe. Until 19 October, wakati His Excellency the late Emilio Mwai Kibaki alipotangaza kwamba freedom fighters are heroes. Sio wabebari, sio watu ambao ni wabaya, they are not criminals. In fact, may his soul rest in peace. He stands as the only head of state in the independent Kenya ku attend na grace 100 years ya Koitalel Samoei. As a family, tuli appreciate na tukafanya maombi yetu kwamba tafadhali let's Tufanye kitu ya kumbukumbu ya huyu mzee. Na Kibaki akakubali. Akasema ya kwanza tutajenga mausoleum. Ya pili tutaweka university. Ya tatu tutasettle, tutaona maslahi ya sisi descendants ya Koitalel Samoei, because mpaka saa hii we are landless, we are jobless. Ingawaje tumejaribu kujaribu kusoma soma kidogo ya kumbaru, lakini Mungu angali nasi. Unfortunately, with the exit of that regime, mambo ya university because of lack of political goodwill imekwama mahali. Ukienda wakati unasikia iko Mosoriot, siku nyingine unasikia iko Nandi Hills, labda next week utasikia iko Eldoret, labda next year utasikia iko Nairobi. So we are in a mess. Ya pili, mambo ya mausoleum. I know some of you, Gitu wa Kaingeri was there the other day. Mausoleum is incomplete. Mambo ya Koitalel Samoei welfare family sahi in the worst. We don't have even one single member of the Koitalel Samoei family, both in non-county government and national government. And this is the freedom our great-grandfather died for. It is so unfortunate. That is why we are, nonetheless, strive and struggle continues. Wakati wazungu weupe walipotoka, wazungu weusi walipoingia, wakatunyang'anya mashamba, saa hii we are tunaishi tukiwa kama ile wanyama ambao wanaishi msituni inaitwa nini? Baboons. Tunaishi kwa rocks, mahali iko steep and fertile. Tunangoja Mungu, lakini Mungu wetu hivi karibuni atatukumbuka. Finally, kwa niaba ya Koitalel Samoei Foundation tumekuja na watu wachache watatu, na kwa niaba ya group yetu, our director Stephen Sokut angekuwa na sisi, lakini hakuwa anasikia mzuri. Tumeomba mambo yafuatayo, kwamba mambo ya mausoleum ikamilike, mambo ya university inyoroshwe, mambo ya family welfare iweze to be addressed. Juzi tukatoa pendekezo letu kwa yule mfalme wa Britain alipoingia, alipokuja Kenya. People don't know. Nafikiri watu wengine wamesoma. I wrote a book. Kibaki aliniambia tulipoenda State House, akatuuliza hakuna mtu ambaye ameweza kuandika juu ya Koitalel Samoei. Hatukuwa nayo. So nikaenda nyumbani nikaketi na wazee. I wrote a book entitled Unyielding Hope, The Life and Times of Koitalel Samoei. Sasa ama kwa hiyo kitabu ukisoma utasikia jinsi Koitalel aliuawa na kichwa chake ikakatwa, sijui hiyo kichwa iko wapi. Na as a family tulidemand, we are not requesting, kwamba hiyo kichwa irudi Nandi for honor to be reburied honorably. Tulipotuma watu huko Britain wakatuletea vimbo za Koitalel Samoei, lakini we still demand for the return of that head. Ya pili, tuko pamoja kwa mambo ya historical injustices. We need to be compensated. We need reparation. We need to recognize these people, these heroes and heroines ambao waliweza kumwaga damu yao kutetea nchi, kuokoa na kuona kwamba Kenya iko huru. It's so unfortunate that those who were serving the collaborators are now enjoying the fruits of independence, while those who suffered and died in prisons, in the forests, are now still languishing in abject poverty, wakati wale wengine wanapotawala na kukula mali na kukunywa na kustarehe. When some of you people and your parents and your great grandparents died and you have never enjoyed the freedom. Tunashukuru sana, especially let me make this appreciation. Leadership ambao wamekuwa na freedom fighters. Nimesikia wengine wako hapa na wengine hawako. I used to see David Lamba kwa TV peke yake. Thank you so much. Nilikuwa najua yeye mzee wa filimbi. I think this is the same person ambao huwa anapiga filimbi zamani wakati wa ile ile ingine. Yeah. So I really appreciate you. And all these other leaders, lawyers, Paul Muite, na yule lawyer mwingine ambao wakati mwingine the only lawyer ambaye ali penalize Mama mwingine mkubwa hapa alipochapa kofi aliposema mama mwingine ambaye haistahili wanaume. You remember that story? Maybe nyinyi hamsomi news. I really appreciate those leaders ambao wako pamoja na freedom fighters. With those few remarks, may God bless you, may God bless Kenya, may God bless freedom fighters. Thank you very much.
Asante sana, Kipchoge, and thank you very much as well for sharing.